Habari zenu wanafunzi, karibuni tena katika session nyingine. Ni session ya kuwapa guidance vijana wa kidato cha nne. Tutaangalia ripoti za hesabu na nini ambacho wanatakiwa wakifanye kabla hawajaingia kwenye mtihani ili waweze kufanikiwa, waweze kufikia malengo ambayo wamejiwekea. Ni ukweli kwamba hesabu tunafeli, na ukiangalia overall performance ni 20% tu ya wanafunzi wanapata grade kutoka A mpaka D. 80% ya watoto waliobaki wote hawa wanapata F. Na unaweza ukaona haya kwenye ripoti za baraza la mitihani. Ukiangalia ripoti ya kila mwaka utaona ni jinsi gani vijana of course wanafeli. Sasa leo tutaangalia swali la nne. Swali la nne ambalo ni vectors and coordinate geometry, tukiangalia mtihani wa mwaka 2022. Na ukiangalia format, swali la nne ni coordinate geometry na vectors, na unaweza ukaona kwenye mtihani huu kweli swali la nne part A ni vector na part ya pili ni coordinate geometry kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo wanafunzi wanatakiwa wasolvuje swali hili. Kabla ya kwenda huko, nataka niwaonyeshe ripoti ya mwaka huu inavyoonyesha. Swali hili la nne kwa mwaka 2022, wanafunzi 521,886 wote walijibu swali hili, lakini kwa bahati mbaya sana ni wanafunzi 84,000 tu. Unaweza ukaona tofauti kati ya namba hii na namba hii hapa. Ni wanafunzi 84,000 tu ambao walifanikiwa kufanya vizuri katika swali hili. Tunaambiwa kwamba katika wanafunzi hao, lakini pia ni wanafunzi 7,000 tu na 572 ndo ambao walipata maksi zote sita. Wanafunzi wengine walipata maksi kuanzia 2, 3, 4 na kadhalika, lakini wote waliopata maximum maksi sita kwenye swali hili walikuwa ni asilimia 1 tu nukta 5. Hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba wanafunzi wengi bado hawaelewi maswali haya, hawaelewi topic hii ambayo actually ni coordinate geometry na vector, zote zikiwa ni topic za form 4. Unaweza ukaona ripoti hii inaonyesha, grafu hii inaonyesha performance ya wanafunzi kwamba asilimia 83.8, unaweza ukaona ni watoto wengi kweli kweli. Tushawaona hapo juu kwamba watoto zaidi ya 350,000 kwa bahati mbaya sana hawakuweza kupata maksi zote katika swali hili. Lakini naweza nikasema watoto 500,000 na zaidi hawakufanikiwa kupata maksi zote pia katika swali hili. Kwa hiyo inaashiria kwamba hali ni mbaya kweli kweli, na labda tunatakiwa tuje na strategy nyingine zaidi ya kuwasaidia wanafunzi waweze kumaster content katika topic hizi ambazo zinaulizwa katika mtihani wa taifa. Sasa twende kwenye swali lenyewe. Swali lilikuwa na pati mbili. Pati A ilikuwa ni vector. Tutasolvuje swali hili? Tunaambiwa kwamba if A equals to 4, 3 na B ni negative 4, 1, C ni 2, 5, determine which of the vectors A plus 2b and 3a plus c is longer than the other. Kuweza kufanya swali hili lazima tuzitafute hizi vectors kwanza. Kwa ukianza na vector A plus 2b, hii itakuwa ni sawa sana kuchukua A ambayo ni 4, 3 plus 2b, 2 mara negative 4, 1. Ukiunganisha hapo itakuwa ni 4, 3, alafu jumlisha itakuwa ni negative 8, 2. Tutaunganisha kwa likely coordinates, kwa maana utapata ni 4 minus 8 ni negative 4, utapata 3 pia plus 2 unapata 5, dear students. Kwa unaweza ukaona kwamba A plus 2b, tunaona kabisa kwamba ni negative 4, comma 5 kama tunavyoona hapo. Kwa hiyo hii ni A plus 2b ambayo kivector wise unaweza ukaandika ni 4i.
plus 5j. Na what about 3a plus c vector hiyo? Tutachukua ni 3 times a ambayo a yetu ni 4,3, alafu plus c ambayo ni 2,5. Ukiziunganisha hizi mbili tunapata of course ni 12,9 utajumlisha na 2,5, combination yake hii utaipata ni 14,14, 14,14, dear students. Kwa combination ya hizi mbili inawezekana in terms of I and j tukasema kwamba hii ni 14i plus 5j, kwa sorry, plus 14j. Ukiangalia sasa tunatakiwa tuamue which one is longer than the other. Kuamua which one is longer than the other, we are going to find the modulus of the vectors. Kwa nitatafuta a plus 2b modulus ambayo itakuwa ni square root of negative 4 square plus 5 square ambayo itakuwa ni square root ya 16 jumlisha 25, unapata square root actually ya 41. Nikija pia pati nyingine ambayo ilikuwa ni 3a plus c modulus itakuwa ni square root ya 14 square jumlisha 14 square, kwa itakuwa ni square root ya 196 jumlisha 196. Eventually utapata ni square root ya 196 mara mbili, unapata ni square root ya 392, ambayo basically hii ukisimplify pia tutapata ni 14 square root of 2. Kwa tukiangalia hizi mbili, hii square root ya 41 pia square root ya 41 utagundua kwamba itakuwa ni 6 point something. Kwa square root ya 41, ukitafuta square root ya 41, dear students, itakuwa ni 6 6.4 0 we can say. So comparing these two, ukilinganisha hizi mbili tutagundua kwamba actually vector hiyo ya mwanzo inakuwa ni shorter than the second one. Kwa inawezekana tukasema kwamba 3a plus c is longer than a plus 2b, dear students. So this is the solution for the given first part of the equation. Na tutaendelea na second part. Second part kama unavyoona B ni coordinate geometry. Tumeambiwa kwamba if a line passing through the point 4, 2 is perpendicular to another line whose equation is 2x plus 3y plus 14 equals to 0, find the equation of the line. Kwa tuna line 1 ambayo line 1 hii ina point x1 y1 ni sawa na kuchukua 4, 2, alafu tuna slope 1 ambayo hatuijui, lakini slope 2 inatokana na 2x plus 3y plus 14 equals to 0. Utakachokifanya utaunganisha manake hizi equation tuwe na equation ambayo iko katika form hii hapa, y equals to mx plus c. Kwa naweza nikasema 3y will be negative 2x minus 14. You're going to divide by 3 by 3 by 3. So eventually you're going to have y equals to negative 2 over 3 x minus 14 over 3. Kwa tukiangalia equation hii tunaona kabisa kwamba slope ni sawasawa na negative 2 over 3 ambayo hii nitaita ni m2. So we are looking now for m1 itakuwa ni kiasi gani? Lakini tunajua kwamba hizi line mbili ziko perpendicular. Kwa hiyo having product of slope 1 and slope 2, we are going to have negative 1. So it means m1 times negative 2 over 3 is sawa na negative 1. Eventually m1 tutapata ni 3 Over 2, dear students. So baada ya kupata slope hiyo ni 3 over 2, tutatumia sasa equation y minus y1 equals to m x minus x1. Tuna pointi zote ni y minus y1, ambao y1 itakuwa ni 2, ni sawa sana kuchukua m ni 3 over 2 in the bracket x minus 4, dear students. Kwa tukiendelea hapo tutapata y minus 2 ni sawa na 3 over 2x minus, tutapata ni 3 over 2 times 4. Combining these two equations, y minus 2 itakuwa ni 3 over 2x, itakuwa ni minus 6, dear students. So we'll be having y equals to 3 over 2 x minus 6 minus 6 plus 2, na eventually utapata ni 3 over 2 x minus 4. Ukirearrange hii equation tutapata equation ya hii kwamba tunapata 2y ni sawa sana 3x minus 8. Our equation will be 2y minus 3x plus 8 ni sawasawa na 0, dear students. Kwa hii ndio solution ya swali la nne kama lilivyokuwa inaonekana kwenye mtihani wa taifa. Lakini kama nilivyosema, changamoto ya wanafunzi wengi walishindwa kusolve swali hili na ni kwa sababu ya concept mbalimbali ambazo wanafunzi walikuwa nazo. Lakini unaona, unaweza ukaona actually kwamba kweli majibu sahihi, unaona distance hiyo square root of 41, square root ya 392, lakini pia unaona slope ya pili ilikuwa ni 3 over 2, na eventually kwa mwanafunzi ambaye alikuwa anajitambua yuko kwenye nafasi ya kucompare majibu hayo na hatimaye akaweza kufanya vizuri katika mtihani wake. Niwaambie tu kwamba tunatakiwa tujitahidi kuangalia format. Bila shaka mwanafunzi yote wa form 4 atakuwa anajua format hii ilivyo na atajitahidi kuhakikisha kwamba actually ana uwezo wa kusolve maswali ya aina hii. Ilikuwa ni session nyingine ambapo tuliangalia swali la nne. Naamini.